Wakati nimeinua macho yangu kutazama, naliona mateso ya kila aina. Hakuna kinachoendelea kuzimu zaidi ya mateso. Wakati nimetazama, hakuna aliyeniambia inua mikono yangu juu. Kwa hiari yangu nilijipata tu mikono yangu na mimi nimeinua hivi. Niliinua mikono yangu juu, nalianza kutembea kama sikuamini ninachokiona. Vile nilivyosoma Biblia na uhalisia wake, wanadamu tuna mtazamo mdogo sana unaohusiana na hukumu ya Mungu. Wakati nimeinua mikono yangu juu hivi, niliinua mikono yangu na nikaanza kutembea. Nilikuwa natembea, natembea, sijui hata natembea tu. Niliita Yesu kwa sauti yangu yote nilionayo. Niliita kwa kelele na nikasema, dhambi zangu zote zote leo hii naacha. Naomba nitoe mahali hapa. Naomba nitoe mahali hapa. Maneno hayo naliyaongea kwa uchungu. Niliyaongea kwa sauti. Sikujua kama alikuwa ananitazama. Wala hakunijibu neno. Wala hakusema kitu. Ila ni maneno niliyarudia sana. Nilisema dhambi zangu zote leo naacha. Ningeachaje dhambi na kama ndo nimeshaenda ndo maisha ya milele? Ningeachaje nikiwa pale? Haingewezekana. Ila nilisema kwa sababu ya hofu yale yanayoendelea nayoyaona, sema hivi hivi hivi, ina maana hivi ndivyo hali ilivyo kweli. Bwana alihurumie kanisa lake. Yesu atusaidie Wakristo, kwa sababu hukumu ya Wakristo ni kubwa sana. Biblia inasema kitabu cha Luka, yeye aliyejua kutenda mema halafu asijiweke tayari kuyatenda atapigwa, atapigwa. Asante mchungaji, umemalizia. Atapigwa sana. Na ndio maana hukumu ya wachungaji ni kubwa sana sana, kwa sababu watu hupotea mikononi mwao. Kuzimu kuna watu wengi, wachungaji wako, wamama wachungaji wako, manabii wako, mitume wako, wainjilisti wako, wako. Na nizungumze kingine tena, hata watoto wako. Mungu atusaidie tubadilishe mtazamo tulio nao wa Kristo juu ya Mungu. Tuko siku za mwisho, yamkini Mungu ataokoa hata roho hata moja. Amen. Amen. Wakati nimeinua mikono yangu nasema dhambi zangu zote naacha, naomba unitoe mahali hapa. Tumeendelea, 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 tukaanza kupita maeneo. Nasema maeneo machache ambayo niliona. Wakati tumeweza kupita eneo la kwanza ambalo alipita, maana sababu mimi nilikuwa nafuata. Alipita, tukapita, nitumie lugha hiyo. Ilikuwa ni eneo ambalo tulikuta mtoto, nirudie tena. Mtoto alikuwa kwenye moto mkubwa. Yaani ukisema ni kama tukichukua kajiwe ambako kitu ambacho kinaweza kuelea, ukakidumbukiza ndani ya plastiki ya maji, chini pana maji, juu pana maji, yenyewe kikabaki hapa katikati kinaelea. Mtoto yule alikuwa kwenye mazingira hayo, na kulikuwa na pepo kubwa lenye upanga mkali, ndio lilokuwa linatesa yule mtoto. Alie aliavyo, aombe aombavyo, alalamike alalamikavyo, hukumu ilishatajwa. Hayo ndiyo maisha. Nilipata uchungu ambao siwezi kukumwambukiza mtu ndani ya roho yangu, na moyo wangu umekuwa na kilio sana. Na Yesu akasema, na kazi Mungu akanipa, napita, nimepita mikoa mbalimbali, nikipatika nimepita mikoa mbalimbali, makanisa mbalimbali, yamkini hata mmoja ataweza kusikia. Amen. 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 Mtu mmoja anaweza kauliza akasema, watoto kuzimu wanatafuta nini? Yesu alisemaje? Lile andiko wote tunalijua, ni kitabu cha Mathayo. Anasema, wacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni. Nana na uhakika hilo neno limeandikwa hivyo. Twende wote, tunazungumza wote. Hapana. Yesu hakusema hayo maneno. Hakusema hivyo. Fungue Biblia tuone.
Sitaki hata kulitaja kwa sababu linajulikana sana. Wachungaji mmoja anaweza akatusomea. Ni kweli Yesu alisema waacheni watoto wadogo waje kwangu kwa sababu ufalme wa mbinguni ni wao. Ni kweli Yesu alisema maneno hayo. Ni Mathayo ngapi? Mathayo mchungaji anasema 19 mstari wa 13. Kule juu mnasikia? Saidie maiki au nikupe hii yangu. Iko karibu. Yesu akaletewa watoto wadogo.
Mathayo sura ya 19 mstari wa 13, naanzia mstari wa 13, Biblia inasema, ndipo akaletewa watoto wadogo ili aweke mikono yake juu yao na kuwaombea.
Ndio. Ndio.
Wanafunzi wake wakawakemea. Lakini Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hao ufalme wa mbinguni ni wao.
Asante. Waacheni watoto wadogo waje kwangu, tafadhali msiwazuii.
Siwazuie.
Tusiwazuii. Tuwasiwazuie watoto kumwabudu Mungu wao. Tuwafundishe watoto amri 10 za Mungu. Tuwafundishe watoto wamtolee Mungu. Tuwafundishe watoto kwamba wizi ni dhambi, akiwa kibaka ni dhambi, akiwa na matusi ni dhambi, wala tusiwazuie. Akasema walio mfano wa hao, hao ndio ufalme wa mbinguni ni wao. Bwana asifiwe. Maana yake watu wote tukiwa na mioyo kama ya mtoto mdogo, moyo unaokemeka, moyo unaotawalika, moyo unaogeuzika, hao ndio peke yao ufalme wa mbinguni ni wa watoto.
Amen.
Hakumaanisha hao watoto wa kuwalea. Mfundishe mtoto wako mchawi, utamkuta kuzimu. Mwizi utamkuta kuzimu. Muongo utamkuta kuzimu. Mdokozi utamkuta kuzimu. Mtoto mlawiti yuko kuzimu. Vitoto vichawi viko kuzimu. Vitoto vigaidi viko kuzimu. Walio mfano wa hao, ufalme wa mbinguni ni wao. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Ndio maana alimwambia Ibrahimu. Alimwambia nani? Nimfiche wakati ataka kwenda kuangamiza Sodoma na Gomora. Alimwambia nimfiche, nimfiche kwamba naenda, nimfiche kweli Ibrahimu kwamba naenda kuchoma Sodoma na Gomora wameniudhi. Hivi nimfiche? Akasema hapana. Akasema kwa sababu gani? Akasema najua Ibrahimu atawafundisha watoto wake kunicha mimi, atawafundisha kuicha miungu, kwa sababu atawafundisha watoto wake kunicha mimi. Namwambia naelekea Sodoma, namwambia naelekea Gomora. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu ni yule yule. Anasema kitabu cha Petro, dunia ile ya wakati wa kwanza iliangamizwa kwa maji, lakini dunia yetu hii itaangamizwa. Tumewekwa akiba kwa moto. Kitabu cha Petro. Aliyeangamiza kipindi cha Sodoma na Gomora akabakisha watu wachache ni nani? Ni yule, ni yeye yule yule. Kipindi cha Sodoma na Gomora, kuna nchi ambayo haina watoto. Vipi wajawazito? Kuna nchi wanakosekana. Jamani, Sodoma na Gomora silikuwa miji mikubwa, si ndio?
Ndio.
Sodoma na Gomora hakukuwa na watoto, mchungaji. Kuna mji ambao haunaga wajawazito, hata kitongoji peke yake. Achana na kwamba mji tuache na nchi. Kuna mji ambao una sura hiyo, hauko. Waliokuwa watu wangapi Sodoma na Gomora? Abe.
Amen.
Alikuwa Lutu na nani? Abe. Waliopona kwa Sodoma na Gomora walikuwa watu wangapi? Watatu. Asante mchungaji. Walikuwa watatu. Alikuwa Lutu na watoto wake wawili, mke wake naye alipenda dunia akageuka nyuma. Yeye ni yule, ndiye Mungu yule yule, hatuna Mungu wawili. Vipi aliangamiza kwenye gharika kuu? Kwa Nuhu akaokoa watu 8. Akaona bora jitilie panya, bora jiwekee wadudu, bora jiwekee ndege, wengine wote. Na ukisoma kitabu wakati tunaeleza habari za Lutu, anasema wakati malaika wamekuja kuangalia kama kilio anachosikia Mungu mbinguni ndicho sawa sawa na hali halisi. Waliokuwa wanasukuma mlango wafanye uasherati na malaika, Biblia anasema hata watoto walikuwemo. Kwani kizazi walikuwa waovu mpaka watoto wanatafuta kulala na malaika. Mbingu ni takatifu sana ndugu zangu.
Mbingu ni takatifu sana. Kama anasema muoga peke yake hata uona uzima wa milele. Vipi mlawiti? Vipi mwizi? Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Nimalizie swala la watoto, andiko moja. Anasema mlee mtoto wako katika njia impasayo, si ndio? Na usiache kutumia fimbo ukichapa mtoto wako. Halafu kuna sentensi anamalizia, kama utafanya maneno hayo utaiokoa nafsi yake na kuzimu. Maana yake kama tutafanya hivyo, kama tutawaacha watoto waishi wanavyotaka. Watoto ndani ya makanisa wanafundishwaga step peke yake. Sijajua hapa, ila makanisa mengi watoto wanajua tu step, wanajua step peke yake. Akija kanisani karukaruka akajua step, wanasema ameokoka. Hapana, mtoto afundishwe sheria kamili ya Mungu wake. Amen. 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 Wazazi wa Kristo wengi tunawachapa watoto wakati hajafanya homework, wakati amechelewa kwenda shule, wakati amepigana shule na mwenzie, tunalinda ile. Walimu watasema mtoto wa fulani ana tabia mbaya. Kwa nini hujafanya homework? Kwa nini umeshindwa mtihani? Kwa nini umekosa swali rahisi? Mzazi anakasirika, anapiga fimbo. Hauwezi kumchapa fimbo mtoto wake amekataa kwenda ibada. Mtoto wake hajasoma neno, imeandika dondokeni enyi mbingu toka juu. Nawaambiaga mtoto wangu nyumbani, mtoto wangu ana miaka 6. Naambia kama unaweza hebu soma pale nilianza, soma hapo. Pameandikwa nini? Baba anaoga. Sawa. Pale pameandikwa nini mwanangu? Pale pameandikwa daftari la fulani aha. Kama unaweza kusoma baba anaoga, unashindaje kusoma hapo mwanzo? Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kusoma si unaweza? Nikasema leta daftari, twende dukani, Biblia hii hapa, daftari hili hapa. Utasoma Biblia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Naongea sana eneo la watoto sihami, kwa sababu moja eneo Mungu ameniambia nizungumze wakati imefika ni la watoto. Bwana asifiwe sana. Je, unajua kwamba watoto wako wewe utatoa hesabu mbele za Mungu? Au tunaandika birthday, wa kwanza alizaliwa tarehe 1 mwezi wa 1, ikifika 1/1 tunakula keki. Wa pili alizaliwa tarehe 3 mwezi wa 4, ikifika tarehe hiyo tunajiandaa tunakula keki. Utafuata mtoto wako atakakoelekea. Unajua Yesu kama anavyotaka kanisa mikononi mwa wachungaji, anataka watoto mikononi mwako. Amen. Amen. Bwana atusaidie kanisa. Mungu alisaidie kanisa lake. Tubadilishe mtazamo, tuwafundishe watoto na milele Mungu anataka. Niendelee. Tulipotoka pale kwa mtoto, akaanza akasogea mbele. Unamwamsha na jirani yako kulala. Na unaishi kwa upendo, angalia huku na huku. Tulipotoka pale kwa yule mtoto tukaenda mbele kidogo. Tulipofika mbele kidogo, mimi naliona mwanamke, na alikuwa mwanamke wa Kiafrika. Alikuwa amekalishwa kwenye kitu fulani. Yule mwanamke alikalishwa, hajakaa kwa hiari yake, alikalishwa. Akiwa amekalishwa pale, kushoto na kulia yalisimama mapepo, alikuwa na upanga mkali sana, upanga mrefu, ni mrefu, sina namna ya kuelezea kwa kibinadamu. Wakati yule mwanamke amesimama, pepo aliyekuwa upande wa kulia alimfanya hivi, alimuinamisha shingo yake hivi. Alipomuinamisha shingo yake hivi, yule pepo alichukua ule upanga, aliuchoma hapa, ule upanga ukatokeza huku. Damu iliyotiririka na kilio cha yule mwanamke. Na kwa kawaida mimi sipendi kuona damu, kibinadamu sipendi, nikiona damu nasikiaga vibaya. Kwa hiyo ilinipa shida sana kuona nisichotenda kukiona. Damu ilitiririka, aliloa nyapu nyapu damu mpaka ikaenea. Mapepo yangefurahi sana. Alilia, akalia, akalia na kulia. Hana mahali pa kukimbilia, hana mahali pa kwenda. Ndio amefika pale, hukumu yake tayari ilishatajwa, hawezi kubadilisha kitu tena. Angetamani kusema, Mungu, hivi sijatesekea dhambi zangu kwamba sasa imeshatosha. Mungu, kuna mahali pawili tu pa kwenda. Aidha mwanadamu aende na Mungu milele, au mwanadamu apotee milele. Mahali pa kukaa pa mtu baada ya kuondoka duniani pako pawili peke yake.
Tukatoka hapo tukatembea mbele kidogo. Tulipotembea kidogo, mimi naliona mtu. Tungechukua mfano kaubao, tukachukua kaubao ambako labda ni karefu kutoka hapa mpaka hapa, akakuwa kaubao kakubwa karefu. Yule mwanadamu alikuwa amekatwa hiki chote kilikuwa kimekatwa na kichwa kilikuwa kimekatwa, kwa alikuwa amebaki kiwiliwili, na mapepo yalikuwa amesimama moja huku, maana yake aliyekata kichwa alikuweko pale na aliyeondoa hiki kikabaki kikiwiliwili. Kuzimu hakuna mauti, alikuwa hai. Kiwiliwili chake kilikuwa kimeng'atwa.